Nikukaribishe Uhondo TV uweze kupata updates pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Charles na ni moja kati ya taarifa kutoka kule mkoani Arusha kuhusiana na kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya. Taarifa inaeleza kuwa Sabaya na wenzake wakutwa na kesi ya kujibu, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Arusha imethibitisha kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Danieli Mbura wana kesi ya kujibu katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2001. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro amesema baada ya kusikiliza ushahidi wote uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama imebainika kuwa washtakiwa wote kwa pamoja wana kesi ya kujibu. Hakimu Aoro anayesikiliza kesi hiyo amewaambia washtakiwa kwamba wanaruhusiwa kujitetea mahakamani hapo kwa njia ya kiapo au bila kiapo. Aidha, mahakama imewataka washtakiwa kutaja idadi ya mashahidi na vielezo watakavyokuwa navyo na kwamba utetezi wao utaanza kusikilizwa hapo kesho. Watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa makosa matatu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha na wizi wa kutumia silaha, ambapo kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo Julai 16 na kuanza kusikilizwa Julai 19 mwaka huu. Ni taarifa hiyo kuhusiana na Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Kwa taarifa na updates, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare Uhondo TV ili uweze kupata taarifa pamoja na updates mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, tukutane tena kwa taarifa zaidi.